5. Zaka ya madeni. Mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijilinda kuwa na deni. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya maarufu katika Qur'ani kuhusiana na kadhia ya deni kutokana na umuhimu wa jambo lake. Katika kuhusiana na deni anadaiwa mtu lenye kupasa kutoa zaka, msingi hasa ni kwamba atakapodaiwa mtu deni lenye kufikia kiwango tu au lenye kupunguza kiwango, kwa sura hii ya zaka si lazima kwa mdaiwa, na iwapo deni analodaiwa halipunguzi kiwango, atatoa katika mali aliyokuwa nayo kiasi anachodaiwa na atatoa zaka katika kiasi kilichobakia. Mfano, mtu anamiliki dola 10,000 na wakati huo huo anadaiwa kiasi kama hicho cha dola 10,000. Mtu huyu zaka kwake si lazima kwa sababu deni anadaiwa limekamilisha kiwango cha zaka. Na hivyo hivyo atapokuwa anadaiwa dola 9,950, kiasi hicho kitakuwa kimepunguza kiwango cha zaka, haitapasa zaka kwake. Na ikiwa anadaiwa dola 4,000, atatoa katika mali aliyokuwa nayo kiasi cha deni anachodaiwa na itabaki dola 6,000 zinazompasa kutoa zaka. Isipokuwa mdaiwa wakati mwingine hayatumii katika kufanya biashara. Kama kwa mfano alinunua nyumba kwa sharti ya kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka kadhaa, au alitumia deni katika kumiliki zana za mradi mkubwa unaokadiriwa kuwa wa mamilioni. Wakati mwingine mfanyabiashara anaweza kuazimia kupanua biashara yake, akanunua kwa mamilioni kadhaa uzalishaji mpya aliochanganya kwenye mradi wake wa zamani aliokuwa nao. Je, haya madeni aliyowekeza ya mradi mpya yanadondosha hukumu ya zaka ya vitu alivyokuwa navyo kwa mradi wa zamani katika vitu vya zaka? Hii ina maana au maana yake ni kusema kwamba kiasi kubwa cha kodi ya zaka kinapotea ambacho kilistahili wapewe mafakiri, na haishii hapo. Hii pia inapelekea kusema kwamba matajiri wengi tuliokuwa nao zama hizi hawastahili kutoa zaka. Kongamano lililofanyika katika nchi ya Kuwait lilijadili kadhia ya zaka ya wakati uliopo na lilimalizika kwa kutoa maamuzi yafuatayo. 1. Madeni yote yaliyoingizwa katika mradi wa biashara yatakatwa katika vitu vya zaka vilivyokuwepo kabla ya madeni, iwapo mdaiwa atakuwa hana mali zilizohamishika zenye kuzidi mahitaji yake ya msingi. Pili, yatakatwa katika vitu vya zaka madeni yote ya uwekezaji ambayo yalisaidia katika mradi wa kiwanda, yani kitega uchumi, iwapo mdaiwa hana mali zisizohamishika zenye kuzidi mahitaji yake ya ziada ya msingi, kwa sifa ya kufanya hizo mali zisizohamishika kuwa ni mbadala, yani dhamana wa madeni. Na iwapo madeni ya uwekezaji yamewekezwa muda maalum, yatatolewa katika vitu vya zaka. Mkupuo wa mwisho wa mwaka unaohitajiwa kwa wakati huo, zitakapopatikana bidhaa zitafanywa kuwa na mbadala, yani dhamana wa deni ikiwa linatosheleza. Na kufanya hivyo deni halitokatwa katika vitu vya zaka, na kama bidhaa hazitotosheleza deni, kitakachobaki kitakatwa katika vitu vya zaka. 3. Mkopo wa nyumba unaolipwa kwa mara ya mbele, unaolipwa kwa muda wa mbele na ambao mara nyingi hulipwa kidogo kidogo kwa muda mrefu, mdaiwa atatoa zaka kiasi kitachobakia mkononi mwake baada ya kukata sehemu ya fungu analotakiwa kila mwaka kulipia nyumba, ikiwa kilichobaki kinafikia kiwango chake au zaidi ya hapo. Ama kuhusiana na deni linalodaiwa mtu, ikiwa anadaiwa hana uwezo wa kulipa, mfano mtu alifilisika 22, au tajiri msumbufu wa kulipa deni, au tajiri anayepinga kuwa deni halimuhusu, haitapasa zaka kwa mdai wa aina hii kila mwaka, isipokuwa atatoa zaka ya mwaka mmoja tu pindi atakapozipata. Na kama hakuna uzito katika kulipa mfano wa deni lililopo kwa mdaiwa asiyesumbua, zaka yake itampasa mdai. Ataitoa kila mwaka kwa sababu deni hili linapewa mtazamo wa kama vile mali anaimiliki mwenyewe, yani mdai. Na deni lina sura nyingi. Kwanza, deni linalojulikana kwa jina la cheki, nayo ni karatasi inayomlazimu mtoaji kwa njia ya maneno au maandiko. Kwa mujibu wa karatasi hiyo, atatoa yule anayechukua kima kilichotajwa wakati wa kustahiki, pamoja na kuongeza faida waliyokubaliana iliyonasibishwa katika kima kilichotajwa kwenye cheki. Hiyo faida ni riba ya wazi, wazi kabisa, na imeharamishwa kwa sababu kile deni liliwekewa faida, yani riba mbadala na ya wazi. Na yeyote atakayefanya muamala wa aina hii, basi ni juu yake kuleta toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cheki ni deni lililowekewa muda kwa yule atakayechukua kutoka kwa upande walioitoa, na hivyo basi zaka ya cheki hukumu yake ni kama zaka ya deni, inapasa itolewe itakapofikia kiwango chake chenyewe.
Au itakapojumuika pamoja na mali nyingine anazomiliki mwenye cheki miongoni mwa fedha, yani sarafu, na bidhaa za biashara, na zikazungukiwa na mwaka, ataitolea zaka ya robo ya sehemu ya 10. Na zikiwa cheki haziwezekani kufunguka mpaka baada ya muda fulani, hakika hilo halimzuii kutoa zaka, isipokuwa itatolewa kwa kuifungua kwa kulipia miaka yote ya nyuma iliyopita. Ama kuhusiana na mali zilizoandaliwa kwa ajili ya kukodisha na sio kuzifanyia biashara, hizo zenyewe kwa dhati yake, mfano wa kama jengo, magari na viwanda vya kuzalisha na kadhalika. Wamekubaliana wanazuoni katika suala hili kwamba dhati ya vitu havitatolewa zaka, isipokuwa zaka yake itakuwa katika malipo ya vitu. Jopo la wanazuoni wanasema itazingatiwa kiwango na kuzungukiwa na mwaka kwa anayezimiliki miongoni mwa fedha au sarafu na bidhaa za biashara tu, sio katika dhati ya vitu. Na atakayetolea malipo hayo sehemu ya robo ya fungu ya 10. Hukumu ya zaka hii ni kama mfano wa hukumu ya zaka ya fedha, yani sarafu. Jambo jingine linalowezekana kulitolea maelezo katika kadhia ya zaka ni malipo ya mshahara mwisho wa huduma au mafao ya kustaafu. Zote hizo ni mali ambazo hazifai kutolewa zaka kwa kukosekana umiliki wa uhakika ambao ni sharti ya kupasa kutolewa zaka. Muhusika wa haya hana uwezo wa kuyatumia na wala hana nafasi ya kufanya muamala wote juu ya mali hizo muda wote atakaofanya kazi. Ama kibarua au mfanyakazi atakapopokea malipo haya kwa mpigo mmoja au kwa vipindi tofauti, hapo sasa umiliki unakuwa ni wa kwake moja kwa moja, na anatoa zaka ya mafao katika kile alichokipokea. Zaka hii ya mafao imefafanuliwa katika kongamano la zaka ya kwanza, nayo ni mali inayotolewa kwa kuichanganya pamoja mtu na mali zake zingine, na mafao hayo yatabeba sifa ya mali ya zamani kati ya kiwango na kuzungukiwa na mwaka. Na kuna nyingine inayozalisha maswali mengi, nayo ni mali anayoitanguliza mtu kwenye mwenye kutaka kukodi kitu kwa anayemkodisha kama dhamana. Zaka ya aina hii haimpasi mwenye kukodi kwa sababu hana uwezo wa kutoa mali hiyo. Ule umiliki kamili umekosekana ambao ni sharti katika kupasa kwake kutoa zaka. Ama haki ya kimaana zisizoonekana kama haki ya uandishi, umiliki wa fikra yani ugunduzi, na wa kinembo za biashara, zote hizi hazipasi kutolewa zaka kwa kukosekana umiliki ambao ni sharti katika kupasa kutoa zaka. Lakini haki hizi zikiwezekezwa kama vitega uchumi zitabeba hukumu ya zaka ya mafao kwa atakayezimiliki haki hizo. Ama kuhusiana na zaka ya malipo ya kibarua au mshahara na faida za ujasiriamali, jopo la wanazuoni limetoa fatwa ya kutolipiwa zaka wakati wa kuyapokea, bali zitajumuishwa na mali zingine za zaka walizokuwa nazo wamiliki huko nyuma, kwa kuzingatia kiwango na kuzungukiwa na mwaka. Atazitolea zaka zote wakati wa kutimia kuzungukiwa na mwaka, tangu zilipotimia kiwango na kile kilichoingizwa katikati ya mwaka kitatolewa zaka mwisho wake, na hata kama haikuzungukiwa na mwaka kamili mafungu yake, muda wa kuwa mwaka umeshazunguka katika mali nyingine za mwenye kutoa zaka kwa kiwango cha jumla. Na kiasi chenye kupasa kutoa zaka ni sehemu ya robo ya sehemu ya 10, yani asilimia 2.5. Ama kuhusiana na hukumu ya zaka ya mali ya haramu, utakapokuwa uharamu wake upo kwenye mali yenyewe, yani dhati yake, kama mfano wa pombe na nguruwe, mali hiyo haifai kutolewa zaka kwa sababu sio mali yenye kuthaminiwa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Ni lazima kujikinga na umiliki wa mali hiyo kisheria. Lakini uharamu mali utakapokuwa katika kitu kingine, yani sio dhati yake, nayo ni ile ambayo imeingia dosari ya kisheria katika kuichuma, yani kuipata. Mfano wa mali iliyoporwa, hukumu ya zaka ya mali hii itapasa kwa yule aliyepora, kwa kukosekana umiliki kamili kwa aliyeporwa, ambaye ni sharti katika kupasa kwake kutoa zaka. Itakaporudi mali hii katika umiliki wake halisi, itambidi aitolee zaka mwaka mmoja tu, hata kama imeshapita miaka mingi. Naye huyu mporaji wa mali ya haramu asiporudisha kwa mmiliki wake halisi na akatoa kiasi cha zaka katika mali hiyo, madhambi ya kumiliki mali ya haramu yatabakia pale pale. Alichofanya ni kutoa fungu linalopaswa kisheria yeye mporaji kulitoa, na wala haizingatiwi alichokitoa kama kafara kwake, ili kumwepusha na dhambi ya kuiba, na ataendelea kupata dhambi mpaka atakaporudisha kwa mwenyewe, ikiwa anamfahamu. Na iwapo hamfahamu, ataitoa sadaka baada ya kumtafuta muda mrefu bila ya mafanikio kumpata mwenye mali halisi.